Hii ni Habari Kwanza.
Mtazamaji na mfuatiliaji wa Habari Kwanza, natumaini u mzima wa afya na unaendelea salama salimini kabisa. Yes. Habari ambayo imetufikia muda huu hapa inatoka mkoani Dar es Salaam na inamhusu binti mwenye umri wa miaka 16 anayefahamika kwa jina la Anna Zambi. Yes, turudi nyuma kidogo, takribani siku 20 nyuma, pengine ulipata kuiona message ama ujumbe kwenye mitandao ya kijamii ukisambazwa sana ukielezea kwamba kuna binti yuko shuleni, mwanafunzi wa kidato cha 4, anatarajia kufanya mitihani yake ya mwisho, lakini hali ni kwamba wazazi na ndugu wa huyo binti walipata ajali kwa gari lao kusombwa na maji, hivyo walimu wako katika hali ya tahadhari ya kutokumweleza ukweli binti huyo kutokana na vifo hivyo vya wazazi na ndugu zake wa damu kabisa. Sasa leo hii tunaarifiwa ya kwamba hatimaye Anna Zambi mwenye umri wa miaka 16, binti aliyefiwa na wazazi wake wawili na ndugu zake watatu waliopata ajali wakati wakienda kwenye mahafali yake mkoani Kilimanjaro Oktoba 26, 2019. Leo hii Jumamosi Novemba 16, 2019 amefahamishwa kuhusu vifo hivyo. Yes, sasa Anna amewasili nyumbani kwao Goba, Dar es Salaam saa 10:30 alfajiri akitokea shule ya sekondari Mother Teresa of Calcutta baada ya kumaliza mtihani wa taifa wa kidato cha 4 ulioanza Novemba 4, 2019. Sasa wazazi wake Lingston Zambi na Winifrida Limo na wadogo zake watatu Lulu, Andrew na Grace walifariki katika ajali hiyo baada ya gari walilokuwa wakisafiria kusombwa na maji kutokana na mvua kubwa iliyonyesha wilayani Handeni mkoani Tanga. Na baada ya vifo hivyo, Anna ambaye hakuelezwa chochote na hata alipomaliza mitihani yake pia hakuambiwa mpaka leo hii alipofika nyumbani na kupewa habari hizo. Ni huzuni, inahuzunisha. Sasa ndugu zake walipata wakati mgumu kuhusu jinsi ya kuanza kumpa taarifa hiyo ya huzuni. Lakini alipofika, watu wanne walikwenda kumweleza. Kwa kweli alilia sana. Alipoingia ndani alijilaza miguuni mwa bibi yake na kuendelea kulia. Aliongea mengi huku akilia. Akasema alihisi jambo hilo na kuwa kuna wakati alikuwa anaamka usiku, na alisema mitihani yake amefanya kwa taabu sana. Hayo amesema Ibrahim Zambi ambaye ni baba yake mdogo. Sasa Ibrahim pia ameendelea kusema kuwa Anna alikuwa akilia na kuzungumza maneno ya simanzi. Mwenyewe alisema, kwa nini mliniacha, hamkuja kunichukua tuondoke wote? Ameongeza, tutashukuru Mungu, tulihofia sana angepata shida kubwa, ila amepokea vizuri na ana maombolezo tu. Sasa Daktari Doya Frederick aliyepo nyumbani hapo kwa kina Anna, yeye ameshauri mtoto huyo apumzike na baadaye asaidiwe kiimani na kisaikolojia. Dr. Doya Frederick anasema mtu anapopata taarifa za jambo gumu anapitia hatua kadhaa ili akae sawa, ndipo asaidiwe kisaikolojia, lakini pia ajengwe kiimani. Hatua hizo ni kukataa hasira, kubishia kwamba haiwezekani, lakini baadaye kukubali uhalisia, amesema Dr. Doya. Sasa tangu alipofika nyumbani kwao hadi saa 4 asubuhi ya leo alikuwa amepumzika kabla ya kushiriki ibada maalum, ambako baada ya ibada atapelekwa katika makaburi walikozikwa wazazi wake, ndugu zake, kwa ajili ya kuweka mataji ya maua. Yes, kama Watanzania kwa pamoja, hebu angalau sekunde kadhaa tumuombee amani ya moyo huyu kijana wa kike ambaye wakati wazazi wake wanafariki hakuwa na taarifa, na ndugu na walimu hawakutaka kumpa taarifa kwa sababu alikuwa kwenye mitihani yake ya mwisho ya kumaliza elimu ya kidato cha 4. Tumuombee ndugu yetu huyo, lakini pia tuwaombee wazazi na ndugu zake waweze kupumzika kwa amani. Hii ni 2019 na sisi ni Habari Kwanza.